Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, karibu tena katika kipindi cha H-Express, na tuna imani kwamba katika majuma kadhaa ambayo yamezidi kusonga, kuna mambo makubwa mazuri unayapata katika kipindi hiki ambayo ninatumai kwamba yanakubariki na yanaboresha familia yako katika hali moja au nyingine. Leo tena tunapatana hapa katika mkao huu kwa ajili hasa ya kuangalia baadhi ya maswali ambayo umetuma wewe mtazamaji kutoka maeneo maeneo. Nikujuze kwamba tunashukuru kwa ajili ya maswali ambayo umeyatuma ni mengi, na tutajaribu kuyajibu jinsi muda utakavyoturuhusu. Kwa hivyo kaa katika mkao huu, uandamane pamoja nasi, na tuna imani kwamba utabarikiwa na pia utawezeshwa na utaelimishwa, na nyumba yako itakuwa nzuri, kutakuwa na amani, kutakuwa na upendo na umoja utajaa mle. Ilivyo ada, tuko na mshauri na mwalimu wetu ambaye atakuwa anajibu maswali haya yako mtazamaji, na si mwingine. Kwa hivyo niruhusu nimlete mbele zako Mchungaji Paul Mwangi ili akusalimu.
Hujambo mtazamaji na karibu katika H-Express.
Asante. Najua bado mnajiuliza yuko wapi mzee Omandi. Niwajuze tu, tuliongea na simu naye hii wiki ikianza, na tukaongea na yeye story mbili tatu, akaniambia yuko salama pale Kisii, alikuwa na miradi yake miwili mitatu amefanya, amemaliza, na anaendelea na kazi ya ushauri pale maeneo ya Kisii. Na kwa sababu ya lockdown, nadhani ikifunguka, tuna imani hapo tarehe 6 pengine kuna kitu kizuri kitatokea. Kwa hivyo ikifunguka, nadhani atakuwa anarudi kujiunga nasi katika kipindi. Kwa hivyo wale ambao wananiuliza yuko wapi mzee Omandi, yuko wapi mzee Omandi, mzee Omandi yuko salama, yuko maeneo ya Kisii, na ni mambo tu ya lockdown yamemzuia. Naye pia amesema anawamiss sana wale ambao ni watazamaji wa kipindi hiki. Mwalimu Mwangi, nami naitwa Tabnacha Udur ambaye ni mwelekezi wako. Mwalimu, tumekuwa tukiangalia maswali kutoka kwa mtazamaji. Wiki jana tukawa na pumziko fupi ili maswali yazidi kupopulate, na wiki hii naona yamekuwa mengi. Na tuna maswali yanatoka kwa vijana, yanatoka kwa wazee, na bila kupoteza muda nadhani tuende tu moja kwa moja kwa maswali. Kuna mmoja hapa anasema hello kaka. Mimi naitwa Ferdinand ama wengine wanamuita Fedi Nash. Fedi Nash anatuandikia kutoka Mombasa. Anasema, acha nisome tu katika vile ameandika katika lugha ya Kimombo. This topic on dating non-Adventist, I know you've repeated several times, but here comes another one. Anasema, okay, I want to move from this relationship before it is late because I'm dating a girl who is not an Adventist, but she has refused to join the SDA church. Nataka tuachane kwa amani bila makasiriko. How does someone handle this breakup bila kukosea mwenzake?
Asante sana. Ni swali nzuri. Vile mlivyoanza na furaha, mnaweza pia kumalizia na furaha.
Aha.
Na ili watu waweze kuachana bila kukasirikiana, ni lazima utoe sababu nzuri ni kwa nini. Na ninamhurumia huyu ndugu kwa sababu alipokuwa anaingia kwa uhusiano, alijua huyu dada si Mwadventista.
Ndio.
Lakini kama kulikuweko na makubaliano ya kwamba atakuwa Mwadventista na amekataa kuwa, basi huo ni mwanzo, hiyo inaweza kuwa sababu. Sababu ya pili ambayo ni ya muhimu sana ambayo anaweza kuileta yeye mwenyewe ni kwamba ndoa haiwezi kunawiri kama watu hawana imani moja. Na kwa sababu ya hiyo basi waachane bila kukasirikiana. Kwa hivyo amuite, wakae chini tu vile walikaa mara ya kwanza, mwambie unajua sasa tulikuwa tumesema tukiendelea unaweza mjua Yesu, si kuwa tu msabato, unaweza kumwamini Yesu na ujiunge na ukweli huu, lakini sasa nimeona miaka inaenda na hii kitu haijatendeka, na ndoa haiwezi jengwa na watu ambao hawana imani moja.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo naomba nikupe nafasi uendelee, nami pia unipe nafasi niweze kuendelea.
Niendelee. Aha.
Ndio.
Kwa hivyo hapa akimuita wakae ni katika mkahawa ama wanaweza patana tu kwa highway.
Inatakiwa iwe ni kikao rasmi, si kikao cha kustukia. Kwa hivyo amjulishe, akuje, amwambie tupatane mahali fulani.
Aha.
Inaweza kuwa faraghani, kwa bustani au kwa mkahawa, wakikula kitu, wakikunywa kitu, na waongee mambo haya kwa uzuri na waachane kwa amani. Ndio.
Aha. Asante. Nadhani Ferdinand kutoka Mombasa jibu lako umelipata, na wengine wengi ambao wana swali kama lile. Kuna mwingine hapa jina hatuna, lakini ujumbe umefika, anasema there is a girl I have been dating from 2015 but she never gave me her mind. Yani hakunipatia wazo lake kuhusiana na huyu uhusiano. She has been telling me she already loves another man, but all my mind is on her and I am really praying to marry her, but she has been denying my advances. How can I be assisted, please?
Ni swali nzuri na inaonekana ana tutauita upendo ama ni nini? Ni ile wazungu wanaita obsession.
Hii sasa ni
Obsession. Maana kutoka 2015 mpaka sasa, hiyo ni kama miaka 5 inakuja, inaelekea, na mtu hajakwambia ninakupenda.
mitano ndio.
Mtu hajakwambia tuko pamoja.
Hajakufungulia mawazo yake.
Hajakufungulia mawazo yake.
Aha.
Na ukimsukuma sana anakwambia ana mwingine. Na unataka kukuamilia hapo tu, ni ngali ninakupenda na ningependa nikuoe, wewe ndio ubavu wangu.
Yaani we ndio ubavu wangu.
Basi hapa inaonekana hapa huyu kaka hajui tofauti ya maombi ya kweli na maombi ambayo ni ya kawaida tu ambayo watu huomba.
Aha.
A true prayer, a genuine prayer ni ombi ambalo unampatia Mungu shida. Sasa yeye anaomba akipatia Mungu suluhisho. Ninataka kuoa huyu. Angeomba Mungu ampe mpenzi, si amwambie Mungu na ni huyu ninataka.
Ni huyu nataka.
Kwa hivyo ampatie Mungu nafasi, hivyo ndivyo tu ningemwambia. Ampe Mungu nafasi. Akimpatia Mungu nafasi, Mungu atamuonyesha njia, kwa sababu huwezi kulazimisha mtu muweze kukaa pamoja. Na nashukuru huyu dada ni dada mzuri ambaye ameamua kukatisha uhusiano kuliko waingie kwa ndoa, amwambie unajua, aharibu ndoa kwa sababu hakumpenda. Kuna yule alikuwa amependa. Na nimeona hivyo, kuna wakati unakuta mtu mmoja analazimisha wanaingia kwa ndoa, lakini baadaye unakuta yule ambaye alilazimishwa ametoka na ameenda. Kwa hivyo ndiyo sababu mwingine anasema afadhali kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa.
Kuliko kuvunja ndoa.
The pain ni kubwa ya kuvunja ndoa.
Aha. Asante. Kuna Dismas Okari ambaye anauliza swali, nadhani tumekumbana nalo na ulijaribu kulijibu wakati fulani. Anasema, if you are married but your wife is not giving you children, is that a blessing? Alafu anajibu mwenyewe anasema, that for me is not a blessing. Should I go for another wife?
Baraka za ndoa si watoto. Biblia inasema watoto ni zawadi ndani ya ndoa, lakini ndoa imebarikiwa na mambo mengi sana. Na unaposoma Mwanzo 1 na fungu la 28, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, Biblia inasema Mungu, baada ya kuwaumba anasema, Biblia inasema Mungu akawabarikia. Aliwabarikia na nini? Kuna huo uwezo wa kuzaa na kuongezeka na kujaza nchi, ambao watu wengine pia hawaelewi, wanadhania ni kuzaa mpaka watoto wote waishe kwa tumbo.
Ndio. Si wanaichukua literally kwamba unajaza nchi.
Wanaichukua literally, kama ni kujaza nchi unapaswa kujaza yako na si kujaza nchi ya wengine. Alafu ukiangalia katika baraka hizi ambazo zimetajwa, kuna kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani na mambo mengi. Kwa hivyo baraka si katika kuzaa peke yake. Na ndoa, kama nilivyosema wakati mwingine hapa, imekamilika pasipo watoto.
Mm.
Maana watoto ni zawadi ndani ya ndoa ambao huja na baadaye pia hutoka.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama ndoa ni watoto, basi wakitoka hiyo ndoa itazambaratika, itaisha.
Mm. Mhm.
Mfano kama mimi tulikuwa na watoto, sasa hii ni kama wametoka.
Wametoka.
Lakini maisha lazima yaendelee, maana ndoa haikuwa watoto.
Mhm.
Na wazo lake la kusema ataoa kwa sababu hana mtoto, ningependa tu aelewe ni kinyume cha neno la Mungu.
Mhm.
Biblia hakuna mahali inasema ya kwamba unaweza kumwacha mume au mke kwa sababu hamna watoto.
Hajakuzalia. Aha.
Ndio.
Bernard Ongwae anasema niko na miaka 28 na ningependa kuoa kupitia kanisa, lakini wazazi wananiharakisha sana na mimi bado sijakuwa ready kuoa venye nataka. Je, nifanyeje?
Asanti. Naonekana amekomaa kimiaka, na nianze na kusema ya kwamba hiyo anaona kama wazazi wanamharakisha.
Mhm.
Wazazi ni kujali, wanamjali, si kuharakisha.
Si kuharakisha.
Wanaona miaka inayoyoma na yeye ni kama hata ni kama hajapeleka mtu aonekane nyumbani, msichana aonekane, hajapitisha maybe hata hajapitisha mtu hapo wazazi waone huyu mtoto wetu anaelekea miaka 30, kuna kitu anafanya.
Mhm. Hajapitisha mtu hapo, wazazi waone kidogo. Mm. Mhm.
Hata hivyo ni vizuri ajue ya kwamba ndoa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato si ghali.
Mhm.
Hii mambo ya pesa nyingi ni wao, ni vijana hujiwekea.
Unajua hapa amesema sijakuwa ready kuoa venye nataka.
Ndio hiyo ni nami najibu.
Mhm. Mhm.
Vijana ndio hujiwekea hizo gharama nyingi.
Mhm.
Ndoa ndani ya kanisa sio ghali, maana gharama yake ni kwenda kwa AG, ulipe ile ulilipa, unakumbuka ni 1000 na nini?
Mhm.
Ulilipa 1200 kwa AG ama ni
Ilikuwa 1000 yote nikijumlisha, kwa sababu safari ya kwanza nadhani nililipa 600, 700, safari ya pili 800.
Ehe.
Kwanza hata nashukuru kwa sababu wakati nilienda pale, niseme asante kwa ndugu Ondari.
Yes.
Nilipata jamaa fulani pale anaitwa ndugu Ondari, akaniambia, mwalimu Tabnacha, hakuna kitu unalipa wewe. Kwa hivyo yeye alinilipia. Kwa hivyo hata sikulipa mimi.
Kwa hivyo ni kwa hivyo kwa AG kupata ile provisional certificate ambayo inaruhusu mchungaji kufunga hiyo ndoa ni 1400.
Mhm. Mhm.
Alafu certificate ambayo unapewa na kanisa sasa ile ya ndoa ni shilingi 500.
Ndio. Mhm.
Hata hazijafika shilingi 2000.
Mhm. Aha.
Hatimaye
Mhm.
wasimamizi, the best lady and the best man.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ndoa pastor anaweza ifunga hata na siku ya Sabato na maisha inaendelea.
Mhm.
Nilipokuwa Nairobi South nimefunga kadha wa kadha za aina hiyo, na si kwamba watu hao hawana uwezo.
Aha.
Kwa hivyo haya madoido mengine na sherehe za harusi na nini, uonekane una magari nyingi. Ndoa si magari na ndoa si ile watu walikula. Hiyo tunakula na tunatoka na baadaye tunasahau na basi.
Mhm.
Lakini kama nyinyi wenyewe hamkushirikiana, utakuta ukubwa wa sherehe hiyo ya ndoa, magari na nini ni bure.
Mhm.
Kwa hivyo ningeshauri vijana pamoja na huyu waelewe ya kwamba kilicho cha muhimu katika ndoa ni watu wapendane, wakubaliane na mtu asichelewe kwa sababu ati hajafikia kufanya vile anataka afanye ikiwa.
Mhm.
Kwani anataka afanye ikiwa namna gani, ikae namna gani, ipite ya nani?
Aha.
Hapa hakuna competition, hakuna mashindano.
Mhm. Mhm.
Kila mtu, hata wengine wanaendaga to an extent ya kukopa pesa ndiye afanye ndoa.
Mm.
Ya nini? Unakopa pesa ya nini? Mnaanza maisha na kulipa madeni.
Mhm.
Na si madeni ya kitu ambacho kina appreciate, ni madeni ambayo ulienda mkaweka gari mafuta, mkatupikia pilau tukakula na tukasahau.
Mhm. Aha. Kwa hivyo mtu asijitese sana.
Asijitese sana.
Aha.
Na hiyo miaka ajue inaelekea inaenda. Ni vizuri mtu miaka ikifika mahali fulani wazazi wakiongea uwasikilize, si kwamba wanamharakisha, ni wanamjali, wanajali.
Mm. Ni mapenzi. Aha.
Wanataka kuona wajukuu.
Sasa nadhani hili swala la ndoa tumeliongelea sana, na pia nadhani linahimiza vijana kwamba inawezekana.
Sana. Yeah.
Asante. Mwingine anauliza, ukiingia katika ndoa na mpenzi wako na iwe unapojaribu kumuuliza alipo anazua fujo, hii itakuwa nini? Ama shida itakuwa nini hapa? Mumeoana, mko ndani ya ndoa, lakini kila wakati ukimuuliza mpenzi wako yuko wapi, anazua fujo.
Kuna uwezekano hapa kuna shida moja ama shida mbili. Jambo la kwanza, inaweza kuwa mume ni wale ambao wanakaa kama polisi. Anataka kujua ako wapi kila wakati, kila wakati.
Ni special branch.
Yes. Na unafanya nini? Nyanya yangu aliniambia kabla hajalala, utakapooa kijana uelewe ya kwamba mtu si mbuzi ati utafunga uchunge. Kwa hivyo hata kushinda ukiuliza uliza uko wapi, unafanya nini, hiyo ni kupungukiwa na akili. Kuna vitu tunaita haki za msingi.
Za msingi.
Haki za msingi. Na moja ya haki hiyo ya msingi ni kumwacha mtu awe huru, freedom. Awe na uhuru. Akitaka kukuambia ni sawa, asipotaka kukuambia ni sawa. Lakini katika hali ambayo ni sawa ya maisha ya ndoa, kama ninapaswa kuwa nyumbani saa 1 ya usiku na ninaona nitachelewa, nitafika saa 2, saa 3, ninapaswa nijulishe mke wangu, na kama ni mke anapaswa anijulishe. Hiyo ndiyo hali tunasema ni hali sahihi ya ndoa.
Ya ndoa.
Sasa pengine hata mtu hajachelewa, uko wapi, unafanya nini? Hizo maswali saa zingine si nzuri sana, maana unaweka nini ndani ya huyo mtu unashinda ukimuuliza. Unamwambia ninakuchunga. Indirect unamwambia ninakuchunga hata sikuamini. Kwa hivyo kuaminiana na kupeana haki hii ya msingi ya mtu kuwa huru ni kitu cha maana sana katika uhusiano. Maana mtu si mbuzi, huwezi funga ufuge.
Kwa hivyo hii fujo inaweza kuwa inatokana na hiyo kuulizwa kila wakati.
Si ndio?
Aha. Kwa hivyo huyo mwenzetu ajifunze jinsi ya kujua ni jinsi gani sasa unajua saa nyingine pia mchungaji mwingine atasema sasa nitajizuia, hajanipigia simu, hajaniambia atachelewa.
Wakae chini wakubaliane ya kwamba kama vile nimesema tu hapa, kama kuingia ni saa 1 na hautafika saa 1 nijulishe. Ndio niache kuwa na wasiwasi. Maana pia ni makosa sana, umekaa saa zimepita husemi, mwenzako hajui kama ni ajali umepata au ni nini, unaona. Kwa hivyo hii hali ya kusema nitachelewa ni kwa sababu tu ya kuondoa wasiwasi.
Aha.
Ndio.
Asante. Evans Yoto. Evans Yoto nadhani hili swali lake tumelijibu kwa sababu anauliza kama is tribe considered in marriage? Is money also a factor? Should an unmarried man or woman date more than two in order to make the right decision? Hayo ni maswali matatu. Nadhani unaweza kuyadigest kwa sababu naona muda umeenda.
Okay.
Anauliza Evans Yoto, is tribe considered?
Kabila.
Kabila, je, linafaa kuangaliwa?
Pesa.
Pesa ni kitu cha kuangaliwa wakati unataka kuingia katika ndoa. Na mtu ambaye hajaoa, je, ni sawa akiwa na date zaidi, more than two?
Wawili Okay.
Akiwa na date zaidi ya wawili in order to make The right choice.
the right choice.
Yuko sawa ama anaboronga?
Haya.
Nadhani meza hayo maswali.
Sawa.
Na tukirudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, tutakuwa tunaangalia maswali ya ndugu Yoto na tukijaribu kuyajibu pamoja na mshauri wetu siku ya leo. Kumbuka hii ni runinga ya Hope Channel Kenya ambayo ndio mwanga kwa jamii, na kipindi hewani ni H-Express. Usiende mbali, tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Mungu akubariki. Karibu tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya. Tunashukuru Kwamba bado ungali nasi na bado unatizama kipindi kupitia runinga hii. Mungu akubariki kwa kuwa mwaminifu. Mwalimu Mwangi, tulipokuwa tumeenda mapumziko, kuna maswali matatu yalitoka kwa ndugu Evans Yoto, na nadhani alikuwa ameuliza la kwanza, is tribe considered in marriage?
Ndio.
Unapooa, je, unazingatia kabila ni gani?
Kabila.
Is money also a factor? Unapooa, je, pia senti ni jambo la kuzingatia? Alafu la tatu akauliza, should a unmarried man or woman date more than two in order to make the right decision? Kwamba mtu ambaye hajaoa, ambaye yuko katika uchumba ama anatafuta mtu wa kumwoa, je, anaweza kuwa akitafuta wasichana ama wanaume zaidi ya wawili ndio ajue ni yupi ambaye anastahili kukaa naye katika ndoa?
Asante. Tunaanza na swali la kwanza. Kwa wale ambao ni Wakristo, ukabila si issue, na hata katika taifa letu ukabila hatusemi ni jambo kubwa sana. Kilicho cha msingi hapa ni unapoenda kuwa kabila lingine, uelewe tamaduni zao na uziheshimu.
Aha.
Usianze kumwambia hey, wewe unakaa kama Wakikuyu ama Wakisii, na ulijua umeenda kwa Wakikuyu ama umeenda kwa Wakisii.
Aha.
Kwa hivyo unapoamua kwenda kwa kabila fulani, elewa tamaduni zao, ziheshimu, ndio muweze kuheshimiana na muweze kuishi vizuri. Swali la pili, pesa si mbaya, maana kwani mkiona mtakula mawe?
Takula mapenzi.
Hamwezi kula mapenzi. Kwa hivyo ni vizuri haswa mwanaume awe ana kipato, kwa sababu kama unashindwa kulisha mdomo yako peke yako, sasa unaongeza mdomo ingine utafanya nini?
Aha.
Na hatimaye midomo ingine itarudi ikuje mkibarikiwa na watoto. Kwa hivyo kama unaweza kujilisha, ni ukiwa na kipato kama mwanaume ni kitu cha maana sana, maana wewe ndiye mwenye kuleta chakula katika jamii. Swali la tatu inategemea anazungumzia dating katika kiwango gani. Kuna ile tunaoita casual dating. Casual dating unaingiliana na watu wengi na hatimaye out of these many people ndio unaamua nitaandamana na huyu mmoja.
Moja.
Kwa hivyo urafiki wa kawaida casual, unaweza angalia as many as you can, lakini utakapoamua ni fulani usiweke mwingine hapo. Hiyo casual dating hupatia kijana ama msichana an opportunity ya kuangalia katika hawa wengi ni nani ambaye ninaona tunaweza kaa naye. Alafu kitu kingine cha maana hapa ni maombi. Maana unaweza kaa kwa wengi uone wengi na uamue ni huyu. Usianze kuomba ile maombi nilisema ya Kibabeli ambao unapatia Mungu solution. Na nataka nikienda kwa Wambui anikubali, maana umeona ni yeye.
Aha.
Hapana, omba Mungu akufungulie njia, kama ni huyo awe ni huyo.
Ni huyo.
Maana na in the process ya hii casual dating pia kuna vijana wengi hufanya makosa, na nadhania lile swali la kwanza tulijibu maybe alifanya kosa hilo. Unaona msichana unampenda moyoni na huongei. Sasa by the time unakuja kuongea already ana mwingine.
Mdomo mzito. Aha.
Hii kubuku kwa moyo pia watu waache,
Mchungaji, kuna watu wanabuku kwa moyo.
si ndio?
Unasema tu ni yule, lakini ni siri yako na Mungu.
Lakini huongei. Huongei.
Sasa si huyu pengine anasema mimi naenda kuliombea hili kabla nije nifunguke, nije niseme ni mimi.
Ni sawa unaenda sawa. Ukija kuombea na ukute si hivyo, unakubali. Si kukaa kama yule ndugu ambaye anasema ni huyo na ninaomba nimuoe huyo.
Aha.
Haiwezekani. Kwa hivyo kama ulibukia moyoni, umefunguka ukakuta si hivyo, ashapea moyo wake mwingine, basi unakubali na matokeo na unaanza tena.
Nakubali matokeo. Asante. Nadhani vijana wale wanabuku moyoni, changamoto hiyo. Kuna mwingine anauliza hapa, ninafanya kazi sawa na mke wangu ila yeye hataki kutumia pesa zake hata kidogo. Huyu ni Rotich.
Rotich ndo anauliza hili swali. Yeye hataki kutumia pesa zake hata kidogo, akisema pesa yangu ni yetu na yake ni yake. Nipe ushauri, je, tukifanya kazi wote yafaa tufanye aje kwa matumizi ya nyumba?
Asante sana. Narudisha Rotich katika mwanzo wa maisha kama vile Mungu alivyoyapanga. Mwanzo 2, aliyepewa kazi ni mwanaume.
Ndio.
Maana Mungu alimwambia Adam, akamweka katika shamba la Eden alitunze na alipalilie.
Alipalilia.
Hatimaye akamuumba Hawa akiwa msaidizi. Kwa hivyo, na ili akina dada waweze kusaidia ni lazima uwe na hekima. Hiyo ndiyo naye Petro anasema ya kwamba wanaume waishi na wake kwa hekima, kwa sababu wana changamoto zao.
Ndio.
Kwa hivyo hapa anahitaji kuomba hiyo hekima. Akipata hiyo hekima, kupata hela za mama haitakuwa ni shida, zitapatikana. Lakini kwa kawaida ni jukumu la mwanaume to provide, to protect and to offer guidance. Hiyo ndiyo jukumu la mwanaume. Mke anakuja kama msaidizi. Na inawezekana mara nyingi wanawake hawatataka kusaidia, maana anaona ile mambo nataka kufanya si ile anataka kufanya. Kwa hivyo ni vizuri mkubaliane ni nini mnataka kufanya pamoja. Na pia ni vizuri niambie wanawake waachane na hii roho ya dini ya kizazi kipya, the New Age Movement Religion Spirit, ambayo imeingia ndani ya wanawake ya kunyanyasa wanaume. Kama zote wawili tunafanya kazi,
Ndio.
isiwe vile inavyokuwa inasemekana kila wakati, pesa ya mwanaume ni yetu, lakini pesa ya mwanamke ni yake. Hiyo haileti picha nzuri. Na matokeo ya maisha ya aina hiyo, wanawake wasikilize vizuri, inafanya wanaume waweze kuwa werevu na waache hata kuwashirikisha katika mipangilio yao na katika kuwekeza kwao, in their investments.
Aha.
But when you are open na kila kitu kinafanyika pamoja, kuna ushirika na utapata faida, kuna faida kubwa kwa jamii watu wanaposhirikiana, kwa sababu huyo mama ambaye hasaidii katika familia, pesa yake anapeleka wapi? Nataka kuamini zingine ziko kwa bank. Nataka kuamini kuna zingine ameegeza. Akifa saa hii, nani atafaidika? Ni bank. Ndizo zinaenda kwa ile zinaitwa Unclaimed Asset Authority.
Authority ufa.
Pesa za kusaidia nani? No one. Kwa nini? Kwa sababu ya kujifanya tunaelewa na kumbe hatuelewi, hatujui. Ndio.
Asante. Kwa hivyo wafunguke tu na washirikiane.
Afunguke, waongee, wakae chini, waongee, washirikiane, waongee, wakubaliane.
Pengine kunaweza kuwa na kaformula hivi, pengine unaweza kuwa mnatumia kama kwa mfano mama anapata, baba anapata, watafikaje hicho kiwango cha kusema sasa ndio hizi pesa tunagawa?
Ka formula.
Huwa zinaletwa zote juu ya meza ama watu wanafungua account pamoja? Kuna ka formula fulani unaweza kuwa unaweza peana.
Kuna watu husema ya kwamba wawe na mtaji pamoja, wawe na wanaweka akiba pamoja.
Ndio.
Kuna wengine unakuta kila mtu ana akaunti yake, lakini wanafanya kazi pamoja. Mimi hapa, mimi issue mimi si joint account.
Aha.
Hapana.
Aha.
Issue ni kule kushirikiana kutoka moyoni.
Kutoka moyoni.
Maana wakati mwingi utakuta ya kwamba watu wana joint account, lakini wanaume wanatumia hali hiyo ya joint account pia kutumia pesa vibaya na kadhalika. Kwa hivyo the key thing hapa ni watu wakubaliane na washirikiane. Na ningependa kuibia wanaume siri.
Ndio.
Ukitaka kutumia pesa za mwanamke, elewa anataka project ya aina gani.
Aha.
Unga hiyo project mkono, pesa itamwagika.
Aha.
Niseme tu kwa mfano, Mimi nilipokuwa nataka kujenga mahali pa kukaa, kichwa yangu ilikuwa inataka kujenga nyumba ya chini, bungalow.
Ndio.
Mama naye alikuwa anataka maisonette.
Aha.
Akaniambia mimi nataka maisonette. Nikamwambia mimi nataka bungalow. Nikamwambia kama ni maisonette usilete pesa. Na nakwambia pesa ilimwagika na tukamaliza mradi.
Kwa hivyo uliunga mkono mradi.
Si ndio? Elewa
Ndio.
anataka mradi ya aina gani. Hata unapojenga usiseme tunajenga kitchen ndogo maana hakuna pesa. Kama anataka kubwa mwambie kama unataka kubwa we basi tusaidiane na itatoka.
Leta pesa. Amina. Amina, asante. Wanaume, nadhani kama uko na kalamu na karatasi andika bwana. Hiyo point ni nzito. Isikupite hivyo. Kumbuka kama una swali ama una jambo lolote ambalo ungependa pia tuweze kukueleza kwa kina na upate ushauri wa kina, runinga hii iko kwa ajili yako, kipindi cha H-Express kiko kwa ajili yako. Kwa hivyo usisite, kuna simu namba pale katika runinga, tuma ujumbe mfupi, tuma swali lako na tutapata muda wa kukaa na kulijibu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi popote ulipo. Na iwapo utakosa kipindi hiki ambacho kinakuja kwako moja kwa moja kila siku ya Jumatano saa 2, basi tuko katika mitandao ya YouTube pale ambapo tunapakua video hizi baada ya kuonyeshwa tu siku ya pili. Kwa mfano tukionyesha kama leo hivi Jumatano saa 2, kena ukienda Alhamisi kesho yake unakipata tayari katika YouTube na unaweza kukitizama. Kuna ujumbe kutoka Bungoma, jina hatuna, lakini anasema nimechoka na mzee wangu. Kitu yeye inafanya mzee anapenda wasichana na akipata pesa zake ni wasichana tu, hataki kulipa nyumba hata kununua chakula. Nifanye nini?
Swali ngumu. Hataki kulipa nyumba, hataki kufanya nini, kazi yake ni wasichana tu.
Anapenda wasichana.
Wacha aongee naye ana kwa ana na amuelezee matarajio yake kwake ni haya, na kama matarajio kama hayo hayako, basi yeye aone vile atakavyofanya, because kama mtu ni wa aina hiyo, sio tu kutoleta pesa, ataleta hata ugonjwa ndani ya familia na anaweza leta maafa.
Aha.
Na nimesema hapa mara nyingi ya kwamba ndoa si mahali ambapo watu wanauana. Anaweza leta ugonjwa, anaweza fanya huyu pia ashikwe na stress. Kwa hivyo ni vizuri amuulize upo ama haupo, niendeshe maisha peke yangu, kwa sababu kama pesa yake ni ya hao, basi ni vizuri hii kitu itokee very clear, na hii si uchochezi, kwa sababu pia kuna watu wengine ambao wako hivyo.
Aha.
Mtu anapata pesa lakini hajali familia, anajali mambo mengine huko nje. Sasa huyo ni baba wa aina gani na ni mume wa aina gani?
Aha. Kule Uswahilini wengine wanawaita dume kaptula. Majina tu ya mitaani hayo. Cyrus anauliza hivi, swali langu ni je, mke ambaye anapenda kutochukulia ndoa maanani naweza kuishi naye aje? Hili swali ni pana, lakini ameliuliza tu katika hiyo hali kwamba je, mke ambaye anapenda kutochukulia ndoa maanani nitaishi naye aje?
Kwa nini hapendi kuchukulia ndoa maanani?
Maanani.
Ilianza lini? Unajua watu huanzia huko juu badala ya waanzie mahali ambapo mtu anaweza saidika. Kwa maana ninaamini ya kwamba walipooana mambo hayakuwa vile yalivyo. Na wakati mwingine unakuta ya kwamba shida ambazo zinatokea kwa ndoa zinachangiwa na waliomo ndani ya ndoa. Kwa hivyo mimi husema kila mara kama kuna taabu ndani ya uhusiano, napaswa nijiangalie kwanza, nijiulize kuna kitu nimechangia. Baada ya kuelewa hakuna kitu nimechangia, ita yeye, kaeni chini, muulize kwa nini una mzaha na una mchezo na maisha.
Na maisha.
Kwa sababu hapa maybe kuna watoto watahitaji kusoma, Wanahitaji mfano mzuri, si ni kweli? Hizo vitu zote watazitoa wapi if maisha yetu hapa ni kucheza cheza? Na mtu akijibu maswali ya aina hiyo, basi hapo pengine si mtu atajua atafanya namna gani.
Mnajazia. Aha.
Ndio.
Asante. Dimatas kutoka Marakwet anauliza, nikiwa na mke ambaye si mtiifu kwangu nifanyeje? Nani?
Si mtiifu kwake
Kwake. Kwa Dimatas sasa.
si mtiifu kwake, sawa. Ni nini anataka awe mtiifu kwayo? Unajua saa zingine kuna mwanaume anataka mke wake amtii, amkosee Mungu ama akosee raia ama kwa sababu ya ubinafsi. If the demand of obedience hapa ni kwa ajili ya kutoshelesha nafsi ya mtu, then that is wrong. Because hilo swali unajua ni pana. Si mtiifu pande gani?
Katika masuala gani?
Katika masuala gani? Ni kutopika, ni nyumba si safi, ama ni ukimwambia fanya hivi afanyi, na nini na nini na nini. Na watu wajue ya kwamba watu huingia kwa ndoa wote wakiwa watu wazima, na kila mmoja anapaswa ajue ukiingia kwa ndoa kuna yale mambo ambayo unapaswa kufanya, hata si mambo ya kushinda ukiambiwa fanya. Kwa hivyo ni yapi haya ambayo hafanyi? Hilo swali kujibiwa ni ngumu sana, maana hasemi ni
Upande gani?
hii disobedience imekuwa katika upande gani?
Ameweka tu blanket, si mtiifu.
Ameweka tu blanket. Hiyo ni kitu, ni swali pana sana.
Aha.
Yeah.
Asante. Mwingine anauliza hapa kwamba mume wangu aliwacha kazi na akajaribu kunilazimisha nami pia nijiuzulu kutoka katika kazi, lakini nikakataa. Na kwa sababu hanisaidii chochote, nifanye nini? Huyo mama anauliza. Kuna riwaya fulani tulisoma kitambo tukiwa katika shule ya upili, kwa inaitwa Kachukua Hatua Nyingine. Kuna mzee alikuwa anaitwa Mzee Kachukua Hatua Nyingine. Kwa hivyo alivyoacha kazi pia anasema mama waache kazi, wakiama mjini, yani alikuwa anachukua hatua. Sasa anasema mzee alichukua hatua hiyo ya kujiuzulu, anataka yeye pia ajiuzulu na mzee amsaidie. Sasa atafanyaje?
Unajua kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana wajibu wake. Kama mtu amejiuzulu na hasaidii na nataka mwingine ajiuzulu, wafanane na nani na wakae namna gani? Wakule nini, wakunywe nini? Kama wako town kama Nairobi, walipe nyumba na nini? Kwa hivyo yeye tayari anajibu, anajua matokeo ya kujiuzulu kwake ni nini. Kama wanakaa Nairobi, watatafuta njia ya kurudi mashambani, na kama wako mashambani, tabu itawakula kama siafu. Kwa maana kama saa hii anapata kitu ya kununua mafuta na sukari, watapata kitu ya kununua mafuta na sukari? Hawatapata. Kwa hivyo jibu tayari yako nayo, na ni kuangalia, nikifuata hivi ninavyoambiwa, matokeo yake ni nini? Ningependa hayo matokeo, kuona mahali ambapo watoto hata hawezi enda shule, hawezi pata mavazi.
Aha. Kwa hivyo lazima aangalie.
Aangalie mwenyewe.
Asante. Kuna Mathias kutoka Eldoret anauliza, mimi nina msichana na sio msabato. Limerudi tena hili swali.
Haya.
Mimi nina msichana na si msabato, nishapeleka ng'ombe kwao, nifanyeje?
Sasa kama umepeleka ng'ombe, si ni kusema unampenda. Kishapeleka ng'ombe, unarudi unauliza ufanye nini?
Ndio.
Unajua kuna vitu zingine ambazo saa zingine watu wanauliza, na si kwa usisemi kwa ubaya, ambazo ni ngumu sana kushauri. Na ushauri si kupatia mtu jibu, ushauri ni kuprovoke mtu aelewe.
Afikirie zaidi.
Mumeanza, mkaendelea, mkafika mpaka mkatembelea wazazi wa pande zote mbili, ukafikia mpaka umepeleka ng'ombe, ufanyeje?
Ng'ombe.
Alafu unauliza ufanyeje? Sijibu uko nayo.
Huyu pengine wacha nimtetee, pengine Mathias hakuwa amejua kwamba pengine aliangalia kipindi chetu na tukamuhimiza kwamba ndugu Mathias, ni vizuri upate mke ambaye mna imani moja.
Mtetee. Mna imani moja.
Sasa yeye pengine bado huo ujumbe ulikuwa hujamfikia, lakini sasa ndio mwanga umezuka kwa Mathias kwamba niliangalia mchungaji Mwangi na kutokana na vile alinena niliguswa kwamba basi niko pabaya, lakini nilishaenda hatua nyingi mbele, tayari nimefika kiwango mpaka cha kutoa ng'ombe, nimepeleka ng'ombe, sasa nifanyeje? Niendee ng'ombe niwachukue ama nitafanyeje? Sijui kama nimemtetea vizuri.
Umemtetea vizuri, na kama hiyo ndio hivyo ndivyo ilivyo basi. Pia ninasema anajibu. Maana hapa ni kuchagua kumtii Mungu ama kutii hisia zake na mambo yake aliyokuwa ameyafanya.
Aha. Hisia.
Mambo hayo mengine ya atafanyaje, sijui yeye ni wa kabila gani, kila tamaduni na mambo yake.
Ina
Kama kwetu ukipeleka mahali alafu urudi ugeuke, kuna zile zinaachwa huko, uchukui kila kitu. Kwa hivyo hapo pengine anauliza itakuwaje kama atafika kama itafikia hapo sasa, tamaduni ya mahali alipeleka hiyo mahali itatumika.
kuna damages. Olewa.
Itatumika na ataambiwa itakavyo inakuwa huwa inakuwa namna gani ukishapeleka na hatimaye umerudi nyuma umesema a. Yes. Pia kabla haja write off mwenzake amzungumzie na asimlete kanisani kwa sababu ya kumleta tu kanisani.
Wanaomba.
Aone amempokea Yesu, amemwamini Yesu, na maana alimpenda kwa sababu kuna vitu alikuwa ameona, kuna tabia ambazo alikuwa ameona zikiwa nzuri ndani yake, sifa namna hivi. Kwa hivyo kuna mambo mawili, anaweza mhubiria huyu aone kama atakuja, ama kuna hiyo ingine ya ulize aseme sasa mi nataka kuachana na hii, nataka kuoa kulingana na mpango wa neno la Mungu.
Na Mungu.
Hapa kwenu vitu ikiletwa inakuwa namna, na si yeye, ya hiyo si kazi yake. Naamini hakuenda peke yake, si alipeleka, ni wazee walipeleka, si ndio?
Aha. Ni wazee walipeleka. Asante, na natumai unajua kuna uzuri ni kwamba ni mahari alipeleka, kwa hivyo kuna wanaweza fika wapatane iwapo hataelewana.
Si ndio?
Unajua kuna maduka kwengine, uzuri si duka. Unajua kuna maduka kwengine unanunua risiti imeandikwa goods once sold.
Not
Kwa hivyo tunashukuru si duka Mathias. Kwa hivyo bado wanaweza ongea na wazee wajue jinsi watatafuta njia, na pia nadhani umempatia jibu zuri kwamba pia anaweza ongea na binti, mwambie kama anaweza kubali kuvuka wawe katika dini moja.
ndio, ndio, yeah. Ndio.
Ni baadhi ya masuluhu tu ambayo anaweza yafuatilia. Katrina anauliza hivi, na kama mume wako haongei na wewe kwa sababu ya kupoteza kazi utafanya nini?
Jambo la kwanza aelewe mwanaume akipoteza kazi, amepoteza ajira, anakuanga na mshtuko, na inategemea na muundo wa mtu, personality ya mtu. Kwa hivyo the key thing hapa ni aelewe mwenzake, maana kama personality yake ni hiyo ya kunyamaza, ampe muda, you come out of it na maisha itaendelea. Kwa saa hii kile ambacho angekuwa anafanya ni kumwambia pole na kumuombea na kusema Mungu atafungua njia, huu sio nini, huu sio mwisho.
Sio mwisho.
Lakini kuna wamama, mtu akipoteza kazi, wa huo muda wa kustuka na kukaa nyumbani, kazi yako ni kukaa hapa tu kula, hata ufikirii, hutoki.
Hapewi.
Sasa nimekuwa ni mimi ninakulisha, kelele nyingi ya bure. Kwa
Tafanya mwanaume aruke aende ishi darini.
hivyo wakati kuna hali ya aina hiyo, kuna huo mstuko, ni vizuri kumpa mtu moyo na kumwambia kuna milango na itafunguka, na ikifunguka maisha itaendelea, na kama haifunguki leo, maisha pia lazima iendelee. Maana ndiyo sababu watu wawili huja pamoja na kuwa mke na mume.
Iendelee pamoja.
Ndio.
Asante. Kwa hivyo ikitokea kwa mwanamume, ikitokea kwa mwanamke, upeane hiyo muda wa shock, mwenzako apone vizuri.
Ndio. Yes.
Asante. Swali lingine linatoka kwa Masi.
Nadhani hili ndio tutamaliza nalo.
Ndio.
Masi anatuandikia kutoka Eldoret, anasema na mtu mwenye anamjua Yesu vizuri, hata anahubiri kanisani, ilihali anakosa mara kwa mara, mnasuluhisha tena anarudia. The man is not responsible at all. Ukimuuliza anatoroka nyumbani. Huyu nitamfanyaje?
Tunaanzia pale juu, anamjua Yesu vizuri, hajamjua Yesu vizuri.
Hata anahubiri kanisani.
Ukimjua Yesu vizuri, unajua kuhubiri ni talanta.
Aha.
Kuhubiri ni talanta, it's a gift.
Mhm.
Kama vile watu wengine wana gift ya kuongea, okay?
Mhm.
Na hiyo ni tofauti na kumjua Yesu.
Aha.
Kwa hivyo mtu ambaye amemjua Yesu na Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi, kuna mambo mengine ambayo hayafanyi. Na kama akiulizwa swali anatoroka,
Mhm.
inamaanisha yeye ni mtu ambaye anapatwa na aibu ya yale ambayo ameyatenda, na saa zingine hawezi kabiliana na ukweli wa haya mambo.
Aha. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ningeomba huyu Lucy achukue njia, atafute sasa njia Amasi, anaitwa Rehema Masi, atafute njia sasa ya kuanza kumsaidia mwenzake.
Masi. Anaitwa Rehema Masi. Mhm. Mhm.
Maana lawama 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 kila mtu akikosa haisaidii. Kuna wakati tunakaa chini tunasema, kwa maana wewe una ulevi ya kupindukia na ya kuendelea kila wakati, tunaweza fanya nini usaidike?
Mhm. Usaidike.
Utakuta kuna rehabilitation centers, kuna nini.
Mhm.
Lawama haisaidii, lakini kama ni kutafuta suluhisho na msaada, inaleta msaada na mtu ambaye anapenda jamii yake atakubali kusaidiwa.
Asante. Mchungaji, Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Amen.
Mtazamaji, natumai umebarikiwa na umehamasishwa kuhusiana na masuala ambayo yanafungana na familia. Kwa wakati huu hatuna la ziada, ila tu kukuambia kwa heri hadi wiki ijayo. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.